Nguvu ni nyingi za Bwana. Nikwambia mlimani lazima nishuke na mambo. Sasa huyu hangepata weze kuelewa. Wanasema wao ni jeshi na ni wengi. Sasa sio watu wako na mchezo, wamejipanga, asifanye chochote. Inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea wote, hata wale wanatazama kwa television. Baba, ninaomba kama kuna jeshi la kuwafinyilia, Baba, ninaomba wakaondoke katika jina la Yesu. Inaweza kuwa ni jeshi ya magonjwa, inaweza kuwa ni jeshi ya mashida na madeni. Baba, naombea hata wazee hawa, wamama hawa, watoto hawa, mfalme wananitazama wote. Jehova, tazama ile kazi imefanyika leo. We ni Mungu. Zile dubu ulioneshana Bwana zimeondoka ili tukaende. Asanti, ponya. Inua mikono yako. Healing power in the name of Jesus. Asthma, come out. Pressure, come out in the name of Jesus. Kila magonjwa na majina yake, kila magonjwa iko ndani ya mwili, ninaachilia moto, ninaachilia kuteketeza, naachilia kuteketeza kila udhaifu wote, roho ya kutokuzaa ondoka kwa watu hawa katika jina la Yesu. Ninaachilia kuzaa. Inua mikono yako, inakuja. Pokea roho ya kuzaa, pokea roho ya kuzalisha. Receive it in the name of Jesus. Inua mikono yako uelekeshe kwa madhabahu. Ikazaliwe, ikazaliwe kwako, ikazaliwe kwako, ikazaliwe, ikazaliwe kwako, ikazaliwe. Madhabahu, madhabahu, toa baraka za hawa watu. Anointing iliyo ndani yangu Baba yangu iwafikie wote, kila mtu kile amesomea dadii uweze kumfanikisha Bwana. Wiki hii nimeitangaza baraka. Inua mikono yako. Kuna watu watasikia kama ni moto inawaka kwa mikono, ujue already ni uponyaji. Wengine watasikia kama baridi, ujue already ni malaika wa Bwana anatembea akiguza mikono. Kuna mikono inaguzwa, kuna mikono inaguzwa. Funga macho yako. Kuna mikono inaguzwa, kuna mikono inaregeshewa baraka, baraka iliyoibiwa. Kuna mikono inaguzwa. Receive that word. Pokea roho ya kujenga, pokea roho ya kununua vitu mpya. Receive that word in the name of Jesus. Na mikono yako hapo nyumbani. Baba, ni asante. Hawa watu wanaotutazama Bwana, na waombea uponyaji usio wa kawaida. Baba yangu, wakija na ushuhuda, jina lako litainuliwa. Asante Bwana, kwa maana utaenda kutenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimepata kuamini. Basi watu ya kuokoka, hata yuko hapa kanisani, rudia maneno haya nyuma yangu. Inua mkono moja, moja weka kwa kifua. Inua mkono moja nyote, moja weka kwa kifua. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha magonjwa, kwenye kitabu cha kifo, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo Baba, kazi yote nilifanya mbaya ambayo haikukuhusu, kuanzia leo nipe kazi yako, ili ukuu wako na wema wako uonekane. Mijengo iliyojengwa ya kale ikavujike ndani yangu. Inua mikono yako, hata yuko hapa, inua mikono yako. Baba, ni asanti kwa watu, mfalme wa falme. Inaweza kuwa wengine walianguka Disemba. Baba yangu, waokoe, wasaidie na wapiganie. Wokovu wao usiwe dormant in the name of Jesus Christ. Receive that word. Basi nataka kuambia kwamba tuko na mjengo. Wale ambao wako mbali na wale wako karibu, umesikia. Wale ambao wamesimamia mjengo wameitangaza rasmi. Kila mtu sasa arudi kwa mfuko, alete cement, alete chuma, na Bwana wa uzima atakubariki. Na zaidi ya yote, msikose kuniombea Best TV in Africa.